Ndio maana nikasema kwamba tunaweza tukadebate kwamba TFF wame abuse hii kanuni, lakini ni kanuni ambayo iko ndani ya mandate yao ya kuitumia. Kwa hivyo kama hii sasa inakuwa ni alert kwamba kwa baada ya hili kutokea, wakati wa kuamend kanuni za msimu ujao, haya yote ambayo Hans unayasema wewe na aliyosema Anjetile na mashabiki wengine wa Yanga yawekwe kwenye kanuni pale kwamba ili mchezo uahirishwe,
Sio mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira Tanzania. Tumia hilo neno.
ambao wengi ni wa Yanga, sio mashabiki wengi wanaolalamika ni wa Yanga.
So hili jambo likitokea kwa Mtibwa tutazungumza, likitokea kwa Azam tutazungumza, likitokea kwa Simba tunafanya kwa faida ya mpira wa Tanzania.
Litokee sasa hivi limetokea kwa Yanga. Kwa hiyo yani for me ni wehu kuanza ku bring up situation ambayo haipo alafu tuache ambayo ipo. Yani tuseme kwamba eti ili likiwatokea Bajalo limewatokea Yanga, tutajadili hapo.
Linaweza likatokea.
Likiwatokea sasa wengine
Tunachofanya sasa hivi ni kurekebisha mpira wa Tanzania, na sisi hatutetei timu, tunatetea mpira wa Tanzania.
ndo nasemaje? Hii kanuni inawalinda TFF kwamba wao, na ndio maana ile kanuni imegawanywa pale kwa ikaelezea kwamba dharura hizo ambazo nyinyi mnasema na wenzio, na ikaelezea kwamba other than dharura, TFF wao wakiona kwamba hii sababu ina msingi kwao, sio kwa Hans Rafael Mwombeki, sio kwa Anjetile Osiah, sio kwa Engineer Hersi, sio kwa Arafat Saidi, sio kwa mtu yoyote, kwa TFF. Umeelewa? Kwa hiyo wao TFF again hawahitaji kuona mtu amekufa, hawahitaji wao wakiona
Na do you think
Taratibu hapo sasa.
inafaa. Sawa.
TFF wako sahihi kwenye kila kitu wanachokifanya?
Kwa mujibu wa kanuni wako sahihi.
Wako sahihi kwenye kila kitu wanachokifanya?
Sasa uzuri hapa hatuongelei kila kitu.
Kwa sababu nao wanakosea. Wakikosea tunazungumza.
Uzuri hapa hatuongelei kila kitu. Tunaongelea hili tukio la mechi kuahirishwa kwa mujibu wa kanuni.
Tukio na kanuni zake zinasemaje?
Na ndio maana mimi nitarudi hapa hapa kwamba hii kanuni mpaka watu waielewe vizuri. Umeambiwa sababu ya dharura hizo mlizotaja na yenye msingi itakayokubaliwa na TFF. Hapo yani TFF, yani hapa hata kungekuwa na unakwenda kwa Infantino kwamba unachat naye kila siku, as long as TFF wao wamejiridhisha.
Mimi Jefu, kwenye barua ya tarehe 8, taarifa ya tarehe 8, hakuna sababu yoyote iliyoainishwa kwenye ile,
Yes, wewe. Naam. Yes.
Hansi.
nisikilize basi.
Tumsikilize, usijali.
Kwenye ile taarifa ya tarehe 8 iliyoandikwa, na sio mimi tu, wadau wengi wa mpira Tanzania, hakuna sababu iliyoainishwa pale
Yes. Hapa tunazungumza wewe usiwahusishe wadau.
Mwenyewe nimeona hakuna sababu.
ambayo ingepelekea ile mechi kuahirishwa.
Kwenye sawa,
Na ndo uzuri.
Labda niongee kitu kidogo.
naomba nisikilizeni kidogo hapa. Kwenye laini tunaye kamanda wa TAKUKURU wilaya Temeke, Hole Makungu. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema, ndugu mtangazaji. Habari za hapo studio?
Safi kabisa, karibu sana Crown FM.
Na kushukuru. Karibu pia Temeke. Kimsingi si kwa maana ya TAKUKURU,
Ndio.
hapa tunaita ni mkoa wa Kitakukuru
Naam, mkoa wa Kitakukuru Temeke. Asante, asante sana sana sana.
Temeke.
Sasa swali langu la msingi kwako, hii mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba iliahirishwa, na katika kuahirishwa kwake pia kuna viashiria vya rushwa ndani yake. Mmelifanyia uchunguzi hili? Manake wewe ni muhusika mkuu, kamanda.
Hapana, tulikuwa hatujaingia huko.
Ndio.
Na sisi tulisikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini haikusemwa wazi kama kuna viashiria vya rushwa.
Ndio. Ndio.
Lakini kama mmepata taarifa za aina hiyo, basi nyie mnaweza pia mkawa kama chanzo, alafu sisi tukaingia huko kufanya uchunguzi kuona hivyo viashiria na namna vilivyofanya.
Na tayari mmewasiliana na bodi ya ligi na TFF kuhusiana na hili jambo?
Hapana, hapana, hapana.
Na mwisho wa siku sasa, katika kufuatilia kwako kwenye soka hili la Tanzania, kesi hizi za rushwa umezipokea ngapi pengine ambazo zinahusiana na dabi?
Hatujapokea kesi hizo, ingawa sheria yetu inaruhusu marekebisho yale yaliyofanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ndio.
na kupitishwa na Mheshimiwa Rais mwaka wa 2024, yameweka vifungu maalum kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ambazo vifungu hivi vinadili na rushwa michezoni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama iko taarifa ya namna hiyo, kama si fujo fujo tu zilizokuwa tunazisikia kwenye vyombo vya habari, kama ziko taarifa ambazo mnazo zinazosema kwamba kuna viashiria vya rushwa, basi mnaweza mkatugawia na sisi pia, halafu tukaingia ndani kufanya uchunguzi wa jambo hilo, kwa sababu mamlaka yetu kufanya kazi hiyo.
Ndio. Na kwa faida tu ya wasikilizaji wetu, tunaposema viashiria vya rushwa hapa tunabeba maana gani?
Kimsingi ni rushwa kama mnavyofahamu ni jambo pana, lakini kwa maana ya michezo inawezekana kabisa kwamba labda kukawepo watuhumiwa pengine kwenye klabu zinazohusika au labda kwenye chama chenyewe.
Ndio.
Sasa inategemea na mazingira ambayo watu wanasema, lakini kwa maana ya rushwa hapa tunazungumzia kitu kinaitwa bribe, maana yake ni kutoa na kupokea.
Kutoa na kupokea.
Yes, kwamba ni lazima awepo kwenye mazingira hayo, kunapaswa kuwa na watu waliotoa na watu wakapokea, halafu pengine wakapelekea hiyo sintofahamu.
Na hapo
Lakini inahitaji uchunguzi, kwamba mwende mkachunguze ili mjiridhishe na hali hiyo. Hatua ndio zinaweza kuchukuliwa.
Na tukielekea ukingoni tu katika mazungumzo yetu, hii mechi ambayo imeahirishwa, kwenu ninyi kama TAKUKURU mnaifanyia uchunguzi kwenye eneo hili la rushwa?
Hatujaanzisha uchunguzi kwa sababu hatukuwa na taarifa kama rushwa imehusika kwenye eneo hilo.
Okay, asante. Hans, uliza swali moja kwa moja tu.
Kamanda,
Ndio, karibu.
kuna kamati yoyote au idara yoyote au kikundi chochote kinachotakiwa kuanalyze masuala ya rushwa tofauti na TAKUKURU Tanzania?
Kwa maana ya sheria, mamlaka yapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kama ishu ni rushwa. Lakini kama ishu ni migogoro tu na sintofahamu za watu kutozingatia kanuni za michezo, basi hivyo vyombo vya michezo ndio vimepewa mamlaka hayo. Lakini tunapozungumzia rushwa, basi mamlaka iliyopewa jukumu hilo ni taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa.
Nashukuru sana kamanda.
Asante sana sana.
Mimi Paul Mkai, mtu mwenye jukumu la kudili na kuanalyze issue ya rushwa ni TAKUKURU.
Naam.
Sasa kama TAKUKURU hawana taarifa ya hiyo ya rushwa, acha watu waende kasi.
Ndio. Sawa. Asante sana, na tayari tumeimaliza taarifa yetu kwenye eneo hili la, naomba tuhitimishe tu kwa uchache kwa sababu tumezungumza sana sisi
Mimi nishamaliza, acha watu waende kasi.
kwa upana. Tumeenda TAKUKURU ametupa ufafanuzi na Kamanda Jeffrey naye pia anatoa hitimisho lake.
Ya, kama umemsikiliza vizuri kamanda huyu wa TAKUKURU na ukarelate na kile ambacho kimeripotiwa kwenye barua, kwa sababu hata mimi hiyo barua nimeiona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Again nitautoa huu mfano kwa mara ya tatu.
No.
Mkai, wewe hiyo jinsi uliovaa ni nyeusi, lakini Jessica anaweza akaamua tu kwa anavyoona yeye akasema ni ya kaki, sawa.
Ndio.
TFF wanapokuambia kwamba wameona viashiria ama bodi ya ligi wameona viashiria, sawa, wao wanaendesha uchunguzi kuona kama
Wameendesha huo uchunguzi wapi? Mwenye mamlaka ya kudili na ishu za rushwa ni TAKUKURU, na kamanda umemsikia.
okay, naweza kuendelea sasa.
Endelea.
Kama umemsikia vizuri na ukarelate na kilichoandikwa kwenye bodi ya ligi, ili TAKUKURU wao TAKUKURU wanapokea ripoti, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wao TFF kama wameona viashiria kwa nafasi yao kama mamlaka ya mpira, Lazima wafanye investigation yao wao, alafu ndio wapeleke kwenye vyombo kama TAKUKURU.
Ndio.
Hilo ni moja.
Mwenye mamlaka ya kuchunguza, kuanalyze viashiria vyovyote vya rushwa ni TAKUKURU Tanzania. Narudia hiyo kauli.
Sawa. Sasa Hansi, kwenye hiyo hoja ni sawa na kamanda pia anachokizungumza ni sahihi, lakini mimi kama mwananchi wa kawaida
Mimi sijamaliza, lakini naweza naruhusiwa kumaliza au?
narudi kwako.
Okay.
Twende taratibu, narudi kwako kamanda. Mimi kama Mtanzania wa kawaida ambaye ni Paul Mkai, nikiona kuna viashiria vya rushwa, inawezekana Kamanda Geoffrey yeye, tuchukule mfano tu,
Yeah. Yeah. Yeah.
ni program manager wa Crown FM, alafu Jessica Mhagama anakuja kuomba kazi Crown FM.
Yes. Yes.
Mimi nashuhudia katika mazungumzo yale, kamanda kuna rushwa ngono anaitaka kwa Jessica ili ampatie nafasi ya kazi. Mimi kama Paul Mkai nitaichukua ile, nitaipeleka TAKUKURU, alafu TAKUKURU wao sasa wataifanyia uchunguzi.
TAKUKURU. Umesema vizuri sana.
Tunarudi.
Sijasoma na kesho present.